Tegemea mambo haya matano ukiwa haumfikishi mkeo kileleni. Haijalishi mke wako ni mtu wa kiimani katika dini fulani, fahamu lazima aweze kufanya mambo haya matano ikiwa haumfikishi kileleni. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume haumfikishi kileleni mwanamke, fahamu kwamba unatakiwa kutegemea mambo haya matano ambayo nitaweza kuyataja, kwa maana asilimia kubwa ya wanawake ambao hawafikishi kileleni hufanya mambo haya matano. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume unayesikiliza, tegemea mambo haya matano ikiwa haumfikishi kileleni huyo mke wako. Na asilimia 90 ya wanaume waliopo katika ndoa na hata vijana wengi hawajui kufanya mapenzi, hali ambayo wafanya wasiweze kuwafikisha wenza wao au wake zao kileleni. Na kutokana hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna changamoto ambazo zinatokea, lakini ni muhimu sana kama wewe ni mwanaume upo katika ndoa, unatakiwa kutegemea mambo haya matano ikiwa haumfikishi mke wako kileleni. Kwa maana mwanamke akiwa katika mahusiano anaweza akavumilia, akapretend anavumilia yale mambo ambayo unashindwa, hususan katika swala kuweza kumfikisha kileleni, anaweza akavumilia, lakini ni tofauti na mwanamke ambaye ipo katika ndoa, hawezi kuvumilia. Kwa hiyo kama upo katika ndoa, unatakiwa kutegemea mambo haya matano ambayo nitaweza kuyataja. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulitegemea ni kwamba chuki kutoka kwa mwanamke pale mnapomaliza kufanya faragha ikiwa hujamfikisha kileleni. Ni muhimu sana kutambua kwamba hili ni jambo ambalo unatakiwa kulitegemea kama wewe ni mwanaume. Ukiwa umemaliza kufanya faragha na hujamfikisha mwanamke kileleni, tegemea chuki kutoka kwa mke wako kutokana na kushindwa kuweza kumfikisha kileleni. Na pia jambo la pili, tegemea mke wako kuhonga pesa zako ili aweze kwenda kukazwa na wahuni ambao wanajua kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hilo jambo unatakiwa kulitegemea, kwa maana mwanamke anaweza akachukua pesa zako aende kuonga kwa mafundi ambao anahisi kwamba wataweza kumfikisha kileleni. Kwa hiyo unatakiwa wewe mwanaume kulitegemea hilo jambo. Na pia tegemea jambo lingine la tatu, tegemea kumfumania mke wako akikazwa na muhuni. Ni muhimu sana kujua kwamba hili jambo unatakiwa kulitegemea, kwa maana mwanamke kama utakuwa umfikishi kileleni ni kwamba atakuwa anataka kuchepuka. Kwa hiyo kutokana na kuchepuka inaweza ikatokea ukamfumania akiwa anakazwa na muhuni. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kwamba hili jambo unatakiwa kulitegemea ikiwa haumfikishi mke wako kileleni. Na pia jambo lingine la nne ni kwamba tegemea kumfumania mke wako akiwa anajichezea, yaani anajichokonoa katika kitumbua chake. Hili ni jambo ambalo unatakiwa kulitegemea ikiwa haumfikishi mke wako kileleni kila mnapokuwa mnafanya faragha. Na pia jambo lingine la mwisho ni kwamba kukunyima kitumbua mara kwa mara akiwa anakutolea maneno ya kejeli, ikidhihirisha kwamba wewe sio mwanaume ambaye unajua kufanya faragha. Ni muhimu sana kujua kwamba hili jambo unatakiwa kulitegemea, kwa maana asilimia 100 wanawake waliopo katika ndoa huweza kutoa maneno ya kejeli kwa waume zao ikiwa hawafikishi kileleni. Kwa hiyo ni muhimu sana kutegemea hilo jambo ikiwa wewe mwanaume haumfikishi mke wako kileleni kila unapokuwa unafanya naye faragha. Kumbuka kama wewe ni mwanaume haumfikishi mwanamke kileleni, kuna darasa utalipia shilingi 10,000 inaweza kukupa darasa ambalo litaweza kukusaidia wewe moja kwa moja uweze kujua namna gani ya kuweza kumfikisha mwanamke kileleni kila mnapokuwa mnafanya faragha. Lakini kumbuka, na wewe pia mwanamke unaweza kuweza kujiongeza wakati unapokuwa unafanya faragha. Kama unahitaji ushauri, ni cheki WhatsApp ili niweze kukupa darasa ambalo litakusaidia uweze kujifikisha wewe mwenyewe kileleni unapokuwa unafanya faragha. Ni cheki WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Kumbuka hii huduma utaipata kwa shilingi 10,000, na kumbuka kuna huduma nyingine utapata video za kufanya faragha, utapata kilainishi cha kufanya faragha, utapata chai ya kufanya faragha, na usisahau unaweza kupata kitabu hiki. Kitabu hiki kitakusaidia wakati wa kufanya faragha. Ni cheki WhatsApp kwenda namba 07 13 72 87 36, na kama upo nje ya Tanzania anza jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole.